Asante sana mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo. Tunazungumzia masuala yanayofungamana na njia za kumwondoa mbunge ikiwa hajatimiza wajibu wake. Wacha nimkaribishe wakili Mercy Mbure. Wakili, hem tueleze katiba inaeleza nini, sheria zinaeleza nini? Viongozi upande huu wamesema kwamba kuna ugumu mkubwa sana katika kumwondoa mbunge. Je, ni kweli si kweli?
Ni kweli kuna ugumu mkubwa, lakini kuna the Constitution Article 104 inapeana hiyo right ya every person mwenye ana feel, mwenye anahisi kuwa hajakuwa represented vizuri na mwanabunge wake kumwondoa. Kwa hivyo katiba inapeana hiyo nafasi, lakini pia inapeana nafasi, inapeana the responsibility to the parliament wenye walitengeneza the Elections Act yenye ina stipulate the grounds for removal. Kwa hivyo ukiona kama mbunge wako hajakuwakilisha vizuri, uko na hiyo avenue ya kuenda.
Nikurudishe nyuma Mercy, tupatie hatua kwa hatua basi. Mkenya akiwa leo pengine hajaridhika na mheshimiwa wake Reuben Ndolo, ama iwe siku moja itakuwa Bwana Charles hapa amekuwa mbunge, ikiwa hajaridhika, hatua ya kwanza kwa mwananchi au wananchi kufuata ni ipi?
Petitioner mtu yeyote ambaye ni ameandikishwa kuwa voter,
Kwa hivyo lazima uwe mpiga kura.
yeah, lazima ukuwe mpiga kura mwenye ako registered kwa hiyo constituency. Yeah. Uko na right ya kuandika petition to the IEBC. Alafu lazima ucollect, the IEBC ndo itapeana the go ahead for you to collect signatures.
Sasa yule yule ambaye anawasilisha malalamishi ambaye ni petitioner ndiye anakusanya sahihi kutoka kwa wananchi wenzake.
Yeah. Yeah, akiwa amepewa hiyo go ahead na IEBC. Na lazima kuwe na signatures za 30% na 15% in every ward. So kupata hiyo ndo unaweza pata ni changamoto sana, kwa sababu kupata hao watu utapata kuna wengine of course wanamsupport, kuna wengine they are not in support of that. So hiyo ndo inaweza kuwa changamoto, lakini pia the Elections Act inapeana the grounds for removal. Ikiwa mwanabunge anakiuka mamlaka ambayo yenye amewekwa hapo hivyo kufanya, ako na right ya kutolewa, especially breaking the chapter 6 of the Constitution hapo kwa leadership and integrity. Unaona mwanabunge wakati amechaguliwa, amechaguliwa na wananchi ili aende akawa represent, si kwenda kufanya mambo ya kibinafsi. So ukihisi kuwa hajakurepresent vizuri, uko na hiyo right ya kwenda kumtoa.
Nitakuja kwako wakili, uendelee na hatua ambazo pia zinaendelea, kwa sababu ikiwa mshakusanya sahihi, umekusanya signature kutoka kwa wenzako, unazipeleka wapi?
Yeah.
Nani anakusanya, alafu hatua inaenda wapi? Nitakuja kwako utufafanulie zaidi.
Okay, sawa sawa.
Bwana Charles, mara nyingi mnakutana hapa jijini Nairobi na Wakenya, wazalendo wenzako na kadhalika. Inapotokea nafasi kama wabunge walioko hapa jijini Nairobi kwa mfano hawatimizi wajibu wao, je, wananchi wanafahamu kuna sheria, kuna kanuni, na kwa nini inakuwa vigumu kuweza, kama alivyosema dada yetu, kuweza kukusanya sahihi ikiwa ni asilimia 30 ambazo zinahitajika za wapiga kura wote katika eneo bunge?
Asante Nimrod. Mimi kama mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo, zile masuala ambayo tumekuwa tukiangazia na utendakazi ya wabunge wetu, tumepata kwamba wabunge wetu wamechukua kazi yao kama mzaha na wengi wao hawahitimu kwa hiyo kazi kamili. Manake huja na masuala ya kifedha, masuala ya kikabila na kichama, ambapo unapata mtu anachaguliwa, lakini ukiangalia chochote ambaye aliwahi kufanya awali ndiye achaguliwe, hakuna. Na tukipata shida kama hizi zinatokelezea sana sana kama chama, unajua tuna shida kidogo ya kifedha, manake kwenda pale mashinani kila sehemu na pembe zote za Nairobi zinahitaji fedha. Na hii ndio unaona hawa wabunge ama serikali imechukua nafasi ya kutuona kama sasa sisi tufinyiliwe upande huo, tusipewe mswada wowote na pande zingine ili wafanye matakwa zao. Na hiyo unapata mwananchi wa kawaida pia huumia. Licha ya hiyo pia sisi tunawekelea mkazo kuwatetea, kuwahamasisha, lakini tunapata kwamba changamoto pia wengi wa Wakenya hawana ile ufahamu ya kura yake inamaanisha nini, kupiga kura kwako kunamaanisha nini.
Kwa maisha yako ya sasa na kizazi kijacho. Ndio unaona sana sana sisi tumekuwa kama kipeu mbele ya kuhamasisha jamii na kuleta viongozi ambao pia wanafanya kazi yao isiyofaa kama maadili, kuangazia masuala ya katiba sura ya 6 maadili, kwamba wako kwa njia ya maadili. Na tunapata kwamba viongozi wetu ambao wako hapa bungeni hata zile kanuni za kudumu za bunge hawafuatilii. Unaona kwamba kama sisi sasa kwenda pale bungeni ili tuangalie mwangazo ya kuleta mswada fulani, unapata kwamba kuna shida ambayo tunaona. Shida ambayo tunaona kwanza ni wameweka kwamba mkakati mgumu sana. Ukiangalia sehemu ya 159 na ukiangalia sehemu ya 160 ya kanuni ya kudumu, utapata kwamba gharama zote zimewekelewa nani? Yule mwenye kuleta ile mswada. Unaona? Sasa wewe kama mkileta mswada mzuri hamwezi leta, manake hamna fedha na hakuna mtu binafsi anaweza ileta. Kwa mfano, kwa kutoa Rigathi, uliona vile serikali ilitumia pesa. Niambie sasa, bunge la wazalendo inataka kutoa mbunge fulani ama rais ama naibu wa rais, unadhani tunaweza kuwa na kiwango cha pesa ya kufanya ile public participation, kuhamasisha watu na kuchukua zile angalau sahihi za watu na vitambulisho zao na uweke pale mbele? Unapata ina ni gharama. Ya tatu pia ukiangalia kwa katiba yenyewe sura ya 8 kwa kifungu cha 104 nafasi ya pili, unapata kwamba ilisema kwamba mbunge ukitaka kumtoa lazima kuwe na sababu za kuto, ambayo hizo sababu na taratibu ambayo inafaa ifanywe na wabunge wenyewe ambao unataka kuwatoa. Hao ndio wanafaa kutengeneza. Unadhani watatengeneza? Mpaka leo 2010 mpaka leo hata hiyo kifungo hawajaichambua.
Swala zuri hilo unalozua Bwana Charles, na nitakupa nafasi kuendelea zaidi, lakini Mheshimiwa Ndolo, nirudi kwako, manake hapa sijui kama ilikuwa ni kusudi, kwa sababu zile sababu hata zimetolewa pia utakuta kwa kiwango kikubwa ni sababu nyingine finyu sana ama ni kidogo. Kuna wale wanahoji kwamba sababu zingepanuliwa zaidi. Kwa sababu nasema nini? Mfano niliotumia hapo awali ni kwamba kuna mbunge amechaguliwa na kiti tofauti wakati wa uchaguzi mwaka 2027. Ni ina maana kwamba wananchi walimchagua kwanza kwa sababu ya kile chama alichosimamia, manifesto yake na kadhalika. Hivi sasa kuna baadhi ya wabunge ambao wamevunga kambi, wameingia vyama vingine tofauti. Hiyo ni sababu moja. Pili, kuna wale wanahoji kwamba hata katika mienendo ya mbunge, iwe ni matamshi kama ulivyozungumza, ikiwa mwanabunge anafikia kiwango ambapo anaweza kusema hadharani kwamba tunaweza kuiba kura kwa ajili ya mwaka 2027 au atoe maneno ambayo si ya kufurahisha mbele ya umma. Kuna wengi wanahisi kwamba sababu zingekuwa zinaongezwa kumpa mwananchi nafasi rahisi zaidi kuweza kumtoa mbunge. Kweli si kweli?
Ni kweli. Kwanza mimi nashukuru tena sana Nimro. Umetuletea mtoto wetu Gen Z. Amekuja hapa na ni wakili wetu. Vitu kama hivi tunapenda sisi. Kwa sababu hawa sasa wamekuwa mstari wa mbele wa kuweza kuona wanatetea namna gani wananchi wa Kenya.
Zama hizo walikuwa wanaitwa viongozi wa baadaye, sasa ni viongozi wa sasa.
Viongozi ndio hawa ma Gen Z. Kwa hiyo mama, mtoto wetu, shukrani. Mambo ambayo umeyazungumza, Charles amezungumza vile vile kwamba katika hizo vitengo mimi nafahamu, katika nilizungumza kwamba hivi saizi pale Kabete, huyo mbunge wa Kabete, hawa wananchi wa pale katika constituency ya Kabete wamejaribu kutoka 2024, wamechukua masignature, sijui imefika pasenti ngapi, lakini mpaka saizi haijajulikana. Na katika mambo ambayo unasema ya kuweza kuona ni mambo gani katika ile section 45 ya constitution yetu ya 2010, kuna mambo mimi nafahamu kama matatu hivi. Wazungu wanasema misconduct. Wewe kama tabia yako inakuwa ya mambo hayaeleweki, kama
Vile sahihi wako.
vile wako hayaeleweki mambo yao.
Who mismanage public resources kwa mfano.
Yes, mismanagement.
Naam, naam.
Umeona bana? Alafu of course mambo jambo lingine kama vile wewe umeshtakiwa, umesha labda wamekuhukumu miezi 6, lazima uwe hapo ni direct. Na vitu vingine lazima viongezwe vile umesema. Na sisi unajua tumesahau mengi sana. Unajua umezungumzia mambo ya Nairobi. Wakati wetu sisi hii Nairobi, mtu asikudanganye.
Hawa Gen Z ni watoto wetu. Nairobi ilikuwa imegawiwa katika vitengo 8, tukaita the G8, na wale G8 bado wako, wanne bado wako. Nao G8 watoto wao wote saizi ndio unaona wanarukaruka hapa nini na nini, wote ni watoto wa G8 wale. Kwa hiyo watu tunajaribu kuona hawa viongozi wako pale wawezi kuacha mambo vile Charles amesema, pesa saa zote. Mimi siwezi kusahau marehemu mama yangu, alikuwa Mjadhee, alikuwa akiniona mimi kila siku asubuhi akizungumza ile lugha yetu ya Kijadhee, anasema nyathina pesa nonego Yesu. Umesikia na maana gani? Nitakutafsiria kwa Kiswahili. Pesa iliua Yesu. Umesikia? Pesa ni haramu yake. Kwa hiyo pesa inaweza kafanya kitu chochote, ikanunua watu, ikafanya nini, imeharibu mpaka uongozi saizi. Kila wewe ukienda huko mtaani saizi, hata watoto wale unaona wanatoka toka hapa nje, saa zingine wanapewa so 200 ngapi kwenda kufanya vile mambo, unaona vile wanavyofanya saizi. Kwa hiyo sisi watu wajaribu kuona, wajirekebishe, kama hata kama ni president, hata kama ni vice president, usione kama miaka yote akaa miaka yote katika uongozi. Uongozi wewe, hata wale saizi nimalizie Nimrod. Saizi unasikia wengine unamuona aibu kubwa. Unaona wewe waziri anasimama, niona juzi Malindi, waziri anasimama anasema 10 bila breki. Haya, sasa wewe kulikuwa na watu walikuwa na 20 bila breki bwana. Wengine 15 bila breki bwana. Wananchi wanataka wafanyiwe kazi ya ukweli, hawataki mambo ya ujinga. Unajua mpaka yule rais mafuta ya bure.
Naam. Asante sana mheshimiwa, manake tunapozungumza, ikiwa tunazungumza njia za kumuondoa mbunge, lazima tuzungumze mienendo yao. Kuna wale ambao mienendo yao mbele ya mwananchi, mbele ya jumuiya nzima ya taifa hili haipendezi. Kuna wale watajigamba kwa sababu ya mali, na nafikiri mmeweza kuwaona baadhi yao. Kuna wale ambao kwa sasa hivi wanajigamba kwa sababu zingine tofauti. Nichukulie mfano Seneta Gloria Orwoba. Hivi sasa anakabiliwa na wakati mgumu kusalia seneti kwa sababu yale ya mambo ambayo ameyazua yanayofanyika katika bunge la seneti. Na ni mfano tu. Sasa utakuta ikiwa wabunge wenyewe hawatilii maanani masuala kama haya, wanaona ni radhi ama ni afadhali tumuondoe mmoja ambaye anatukosoa kuliko tujifikirie kama wabunge tunawatekelezea wananchi masuala aina gani.
Kitu ya kwanza, hii nchi ni kama the leadership ile tuko nayo hawatambui their role. In fact ni kama hawajui kwa nini walichaguliwa. Na nitasema hivyo with all authority kwa sababu wakati unaona bunge wanawake wanajipa virahisi na tuko na watoto wasichana pale kijijini, hiyo ni kuwaambia nini in the first place? And number two, hawa watu wa bunge lazima waanze kujua ya kwamba tulichaguliwa tuwe representative of the people. That is even in their character, in their speech, in the mode, the way they walk.
Pengine niulize swali la kizushi. Kuna baadhi ya wabunge ambao wanashabikia hivyo, pengine hata hawajui wanadhalilishwa hadharani. Kuna kisa kimoja singependa kukirudia, lakini kilikuwa kwenye mitandao. Sasa unajiuliza kama mbunge, je, anafahamu kwamba anadhalilishwa mbele ya watu ama anashabikia kile kitendo?
As a woman, let me say that was very ashaming. I'm sorry to say that, but it is the truth. It is very ashaming. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kama wanawake hatutumii akili, tunatumia mwili, and that is wrong. Kwa sababu pale mashinani watu wako busy. Kama sasa tuko na Gen Z wetu ni wakili, anatumia akili kufanya kazi. Kitu ya kwanza ningetaka kusema, watu kama hao lazima watolewe. Na lazima the next time we go to the voting, to the ballot, tusiangalie sura, tusiangalie mfuko, tuangalie yani we look at the character, we look at how that person is presenting themselves and what they stand for. Na sio ile wana stand for saa hiyo, let it be a journey. Because watu wengi wame fall prey to this kind of people kwa sababu umekuja umepewa pesa. I come give you 1500, akuja na 5,000, utachagua nani kama Mkenya mzuri? So hiyo lazima iishe in this country. The aspect of tokenism lazima iishe so that we can be able to hold the parliamentarians to account. Kitu ya kwanza, kama civil society reference group, we are budget experts. And you find that a lot of these wabunge hawana idea why they are there or what the budget is talking about or what the projections are or why they're even allocating anything. You find that kama utakuwa allocated pesa fulani, lazima uwe politically correct. Not that your constituents need it. For example, in Westlands lazima tunge demonstrate ndio Waiyaki itengenezwe. Lazima tungefanya hivyo, and we were in the lead on that one. And today we are happy to say it is being done, which is a shame. Because as for the government, they are supposed to do it without being coerced, without being pushed.
Kwa sababu ni haki yenu.
Yes.
Asante sana Faith. Daktari Hassan, dada yetu Faith amezua swala muhimu sana kwamba saa nyingine mbunge anawania kiti lakini hajui.
Hajui maana yake.
Leo tunakuona mtu nadhifu sana, mtu tunakupa heshima kabisa, lakini unapoingia bungeni aidha mienendo, matamshi yanabadilika. Na nafikiri pengine kidogo nitamchokoza Mheshimiwa Ndolo, manake pia yeye alikuwa na kisa kimoja kilichomtia matatani. Nafikiri ningeanzia hapo, lakini baadaye nafasi.
Baadaye
Saa nyingine huwa tunaketi kutazama na tunajiuliza, haya matamshi ni ya yule kiongozi tuliyemchagua ama ni matamshi ya nani na yanamwakilisha nani?
Is on behalf of.
Mara nyingine ni kujisahau ili kiongozi wa taifa aone kweli huyu ni shabiki wangu, ama inakuwa namna gani?
Nimro, hiyo swali ilikuwa imejibiwa na mheshimiwa. Alianza na kusema kwamba shida ya Wakenya bungeni ni pesa, kwa sababu ukiangalia pesa, pesa ndio inazungusha mwendo wa ama mtendakazi wa bunge fulani. Utakuta bungeni saizi wabunge kama kuna hoja ambaye si ya kawaida ambaye walipelekwa huko naye, ile ambaye wanapiga ama bunge fulani ama wanapiga sio bunge fulani, wanapiga siasa, mwenye siasa ambaye hayuko na hawa, ama wanapiga mtu ambaye wanaona ni threat kwao, basi pesa inatembea. So akili ya bunge ama mbunge inakuwa ni lazima afikirie, akipatiwa kitu ataweza kuwajibika, asipopatiwa kitu yoyote basi yeye atakaa kwa fence. Tumesikia mengi, unakumbuka 10,000 ilikuwa inagawiwa ndani ya choo. Hiyo yote imetoka huko, sisi hatukukua huko, lakini tumesikia hizo zote mpaka watu wakapigana.
Mpaka wakapigania, mpaka wamama wakapigania.
Unasikia Mheshimiwa Ndolo anasema hata saa zingine watu hupigana kwa sababu ya ile kigao ambayo wako naye. Kwa hivyo ni nini ndio inakuwa wakati mtu akiwa safi vile saizi tuko, akienda bungeni anakuwa mtu ambaye hajielewi.
Daktari, kwa sasa hivi tuna mbunge ambaye anasema kwamba wananchi hata wanaoandamana wapigwe risasi wafe.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Anafahamu sheria, anafahamu hata mtu ambaye amehusika kwa kitendo cha mauaji ana haki za kimsingi kwamba lazima apelekwe kwenye mashtaka, akipatikana anahukumiwa aidha kifungo cha maisha na kadhalika. Lakini tuna mbunge anafahamu sheria leo
Lakini ni kweli yako kidogo. Kwanza ningependa kusema kwamba siku hizi wa vijana wetu, unajua tukiangalia vizuri hapo awali, wa vijana wetu siku hizi huwa wanataka kukua kwa habari, wanataka kukua kwa bunge, wanataka kukua kwa leadership, wanataka kukua kila mahali. Na maisha ya mtoto sasa, wacha nikuongeleshe kama vile ambaye ni daktari wa kuangalia vile akili ya vijana inatakiwa iendelee, ni kwamba utakuta kijana lazima mwaka 20 aanze kusoma akiwa ana develop mpaka mwaka 40 ni wakati ambaye anajitafutia njia ya kufanya kusettle maisha yake.
kisaikolojia
Na unakumbuka the famous quote wanasemanga life begins at 40. Hiyo inamaanisha kuwa wakati ambaye mtu anaweza akasimamia nchi, wakati ambaye mtu anaweza kuwa
katika nafasi ya uongozi.
nafasi ya uongozi ni inaanzia 40. Wengine hawajai kuona mishahara ya shilingi 100,000. Alafu uende bungeni, mheshimiwa anaokota milioni 200 kwa allowances, mishahara na kila kitu kiongezwa pamoja. Mwezi ikiisha ako na milioni 200. Ndio unaona wabunge ambayo wako barubaru wamekosa njia ya jinsi ya kutumia. Ndio angalau utakuta mtu ananunua saa, ananunua gari na bado hajajitengenezea kikao.
Mahali ya kuishi, bado hajajipanga kiakili, bado hajafikiria kesho hii pesa sahii mimi napata itanisaidia vipi, lakini anaiona wakati fursa hiyo. Kwa hivyo ya kwanza ni kutoelewa, ya kwanza ni ya pesa, ya pili ni kutoelewa wakati ambayo unapewa pesa hizi zote, matumizi yake, na kiakili hutakuwa umetulia. Ya tatu ni ile influence kutoka political parties. Shida yote ama executive, utakuta wewe uko na principle yako, uanze kuongea vizuri. Kuna waheshimiwa ambaye wanaheshimika sana ambaye wako bungeni kama wakili senior counsel anaitwa nani,
Otiende Amollo.
Otiende Amollo ni mtu anaheshimika sana, lakini the mass, ile mass ambaye hawaelewi, hawana ile mafikra ambaye yeye angeendeleza huko ndani, ndio wawe wakae watu wanaheshimika, basi wao ndio wengi, na huko kwa hiyo nyumba majority rules. Wewe ukiwa minority una isolatiwa. Kwa hivyo hata uende na ideas gani ama masomo gani ama uende na akili gani huko, haitashughulika, haitatumika.
Kwa hivyo kuna fursa ya kubadilishwa mawazo unapoingia bungeni.
Force ndio hiyo inafaa ifanywe.
Tutakuja tuzungumze mengi pamoja na wakili na Bwana Charles. Tunaarifiwa tuende mapumzikoni tena kidogo, lakini tutakuja kupata mawazo zaidi na maoni zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivyo.